Leo takwenda kujifunza jinsi ya kufuta chapa za kichawi. Nisoma mbele yako kwa wewe ni mgeni. Naitwa Mwinjilisti Josephine Tobias. Naishi jijini Dar es Salaam, lakini na miezi mingi sana niko jijini Mwanza. Nilieleza hapa siku ya kwanza chanzo cha kuja Mwanza, nikasema kuna makamu mkuu wa chuo cha kilimo yuko pale chuo cha Ukiriguru. Sasa huyu baba ana kaka yake mkubwa ni bosi wizara ya maji pale Singida. Wakati huyu baba yuko ofisini, ghafla alipigwa na majini akiwa ofisini. Wakazunguka naye huyu baba kila mahali kumtafutia msaada kule na huku, ikashindikana. Huyu makamu mkuu wa chuo cha kilimo hapo Mwanza alipopata habari zangu Dar es Salaam, akanisafirisha mimi kunileta Singida kwenda kumwombea kaka yake. Kweli tulipoipiga ile kalenda ya kichawi, tukashambulia magonjwa kutengenezwa siku ya ile Alhamisi, tukampiga na yule jini anaitwa ya Hamungu ambaye anasimamia magonjwa hayo, yule baba alipokea uponyaji. Sasa kitendo kile kikamfurahisha sana makamu mkuu wa chuo cha kilimo, akanisafirisha mimi kunileta jijini Mwanza. Na nilikueleza nilipofikia hapo chuoni, mkurugenzi wa chuo naye pia ni mama lakini ni mchungaji. Kwa hiyo nikahubiri mikutano mingi sana, akapendezeshwa pia na ushuhuda wangu na historia yangu. Tukazindua kitabu, kilizinduliwa na mbunge yule Mabula pale Belmont pale Mwanza. Habari zikaenea kila mahali, na kituo changu kiko pale Buzuruga kwa baba yangu mchungaji Simoni. Namshukuru Bwana, habari zimeenea mahali na mahali, na mwisho wake nimefika hapa Geita. Na namshukuru Mungu, hii ni mara yangu ya pili kukanyaga kanisani hapa, lakini pia kipindi kile tumehubiri semina, Bwana alijipatia watu waliokoka, na hata pia kwenye mkutano huu wewe ni shahidi, unayaona Bwana anayotenda mahali hapa. Hatutumii maji, hatutumii mafuta, hatutumii sabuni, tumeachiwa jina lipitalo majina yote ya Yesu Kristo. Tumeambiwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea uponyaji. Umeona nguvu ya Mungu inayotembea mahali hapa bila kutumia chochote, wana wa Mungu. Tumpigie Yesu wetu makofi. Kuna mtu mmoja alinichekesha na kipindi nilienda kuhubiri kule Kwimba, mchungaji fulani wa makanisa fulani ya dini huko, mtumishi mmoja akaanza kusema sasa, akazuia washirika, msiende kwa huyo mtu, mbona anaomba halafu watu wanadondoka. Kwa nini wadondoka? Sasa wewe ulitakaje? Shetani anaishi kuzimu, ulitakaje sasa? Mbona wanadondoka? Kila anayemgusa anaanguka, kila anayemgusa. Sasa kama watu wamefungwa, unataka wasifunguliwe au sikutepo ni nguvu nyingine? Nikaambia Bwana, huyo anatetea wachawi, watu hao wasifunguliwe, shughulika naye. Kwani Mungu alikawia? Mungu hakukawia. Amelala usiku, anaringia dini, wachawi wakaenda wakampaka oili kwenye nyayo. Usiku katoka hapo, kakimbilia kule kanisani, anamwamsha mchungaji wangu, naomba niamshie mhubiri. Tena hao hao wengine ndio wanaimba kwaya na ndio hao hao nimewaona wamenipaka oili. Nikasema baba, siamki, ngoja akakunyoe na nywele, alafu utaokoka sawa sawa. Utampa Yesu maisha yako, ndio utajua wachawi wapo. Yaani ukishaona mtu anapinga haya tunayoyasema, tunavyomtandika shetani, wewe huwezi kuwa mchawi alafu uwapige wachawi, wanakuua. Yaani wewe ni mwanajeshi alafu unatukana jeshi asubuhi na wewe tena huko jeshini. Hivi inawezekana kweli? Nikuulize wewe, inawezekana? Ukiona hivyo kuna mtu ni mchawi. Na nilikwambia kwamba wewe uliokoka usikubali mtu kukushawishi kukurudisha nyuma. Wachawi wana tabia kukopeshana nyama. Nilikwambia jana, wanakopeshana nyama, akikosa nyama anaambia jamani, yeye mimi nimeshindwa kufanya kazi, naombeni mnikopeshe. Kwa sababu anapokula nyama za watu anapata nguvu za kuharibu ndoa za watu, biashara za watu, analeta ajali, mambo mabaya, watu wanaharibikiwa, watu walioomba Mungu. Anapokunywa ile damu. Kwa hiyo anapokosa anawaomba wenzako, naomba mnisaidie na mimi nile. Wanamwambia huyu unayekula ni dada wa miaka 55 ama ni wa miaka 40, wote tulipa nini?
Na mimi nitawalipa. Mwanangu wa kiume anafanya kazi TANESCO na yeye miaka 55. Kwa sababu unapokula mwanaume unalipa mwanaume, unapokula mjamzito unalipa mjamzito, unapokula binti unalipa binti. Baadaye wanamruhusu kula. Tarehe ngapi? Mwezi wa 9 tarehe 2, muueni kwa ajali ya bodaboda, ama muueni tu kwa ajali, ama apigwe magonjwa kutengenezwa kwenye kalenda yetu ya kichawi, au wawe kwa ukimwi wa kutengenezwa. Wanamwambia kula, anakula, ataharibu maisha ya watu, atafanya mabaya mengi. Tarehe zikifika, bahati mbaya yule dada wa miaka 55 kaokoka, kampa Yesu maisha yake. Sasa kule wanapomsearch na TV zao, kamera zao, satellite zao na rada, hawampati, wanamfuata yule mchawi. Bwana, wewe umetupa nyama feki, mbona yule mtu tunamsearch hatumpati? Anaambia jamani, mimi ndio nyama hiyo hiyo nimewapeni, nendeni mumfuatilie. Wanapiga ramli zao hawakupati, kwa sababu unapookoka maisha yako sio wewe tena, ni Kristo anaishi badala yako, na tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akikuchungulia hakupati, anachofanya wanamfuata yule mchawi, tunakutafuna nyama, wewe umekuwa tapeli, umekula nyama yetu. Anachofanya anakufuata wewe uliyeokoka. Hivi wewe unawaamini hawa wachawi wakubwa kabisa? Kwa nini umeachako dini yako, unawafuata kwa warokole kule kwa ngai, unaenda kufanya nini? Si urudie tu dini yako. Na wewe unatoka hapo unamsikiliza, baada ya siku mbili tatu tunasikia amefia Bugando wakati anazalishwa, kumbe tu amelipa yule mchawi rejesho lake. Ukiona mtu anakukataza wokovu, jua akakukopea nyama. Usikubali, songa mbele. Mpigie Yesu wetu makofi. Mungu akubariki. Kwa Yesu kuna raha. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu kuna raha. Na nimesikia unashuhuda baba aliwekwa ndani, tulifuta mashtaka ya kichawi, nasikia ametoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kesi za kichawi ndio unasukumiziwa tu, anaringa kukaa hapa mtaani wapi, pelekwa gerezani. Tumetandika mashtaka ya kichawi, baba yuko uraiani. Nimepata taarifa zako, muda wangu hauniruhusu, naomba nenda kakae, nakupenda mno. Songa mbele na Yesu, asikubali mtu kukurudisha nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uliokoka usikubali kurudishwa nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huyo dada, ametoka kwenye dini fulani hivi, namfurahia sana anapoendelea. Basi wacha tuendelee na ushuhuda. Baada ya hapo, mkurugenzi akafurahishwa sana na historia yangu, na niliwaambia watu hapa, wacha niseme tu ushuhuda kidogo, alafu nataka tuendelee. Kwenye familia yetu tumezaliwa 15. Baba yetu alikuwa anafanya kazi kiwanda cha mbolea mjini Tanga, lakini alipostaafu tukarudi mjini Morogoro. Sasa kwa bahati mbaya Morogoro kijiji tulichofikia ilikuwa ni kijiji cha wachawi. Kaka yetu wa kwanza alipata scholarship kuelekea Marekani, akawa amepata kazi huko, ameanza na maisha huko. Dada zetu wengine wakawa Arusha, wengine wakawa wako Dar es Salaam, wengine wakawa wamebaki Tanga, sisi wadogo na baba tukarudi Morogoro. Sasa kaka alipotangaza kuja, kwa sababu baba alipostaafu yeye hakuwepo, na hata mji tulionunua Morogoro akawa haujui. Kwa hiyo alipotangaza kuja, ilibidi ndugu upande wa baba waitwe, upande wa mama waitwe kumpokea mjukuu wao, kwa sababu baba kwao ni wa kwanza, mama kwao ni wa kwanza, kaka ni mjukuu wa kwanza pande zote mbili. Kwa hiyo ndugu wote waliitwa hapo nyumbani, pakafanyika sherehe, wakachimba shimo, wakatoka hapo wakafanya matambiko. Kaka akawa amekuja na gari, akamwambia baba, mmetusomesha kwa shida, nataka nijenge gorofa hapa. Basi familia tukafurahi, tumeshatoka kiwango fulani cha maisha tunakwenda kiwango kingine. Lakini cha kusikitisha tu, wakatoka hapo tulipokula chakula, wakamchukua kaka wakamtumbukiza ndani ya lile shimo. Walipomweka kwenye shimo, wakawa wanaimba nyimbo za Kilugha, na ndio maana usione huwa napenda sana kuimba na kucheza. Nilikuwa kiongozi wa sifa uchawini zile kule Manga kule, nimeimba sana. Na kuna staili moja wamenichekesha hawa, ile ya kukaa chini, yule kaka si yuko wapi, chembamba chembamba yule. Ule mwembamba nao ni mzuri kweli kweli, rafiki yangu wewe. Shukuru Bwana kwa huo mwili. Ile staili yako ya kufanya kichwa hivi, ile ni ya wachawi ile. Sasa nimefurahi leo nimeikuta kwa Bwana Yesu. Yale anayopanga shetani kukuangamiza, Bwana anageuza kuwa uzima wetu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa basi wakafanya sherehe, wakamtumbukiza kaka ndani ya shimo mara 6. Ile ya 7 wanamtoa, akasema najisikia vibaya mno, naomba nipelekeni hospitali.
Mama akamwambia labda kwa sababu ya uchovu wa safari na pirika za matambiko. Akasema mama mtu mzima nikisema najisikia vibaya, la sivyo nikimbizeni hospitali. Basi akamwambia hebu nenda aoge. Akaikiwa maji, tunashangaa masaa 3 atoki bafuni. Akatoka hapo mama akamwambia baba, hebu nenda kamwangalie mwanao labda anafua, mwambie hizo nguo asifue, dada zake kesho watamsaidia, ni masaa mengi huko uani. Wanakwenda uani, babu na baba wanaita Albert kimya. Albert kimya. Walipoamua kuvunja mlango wakamkuta amedondoka chini, damu zikaanza kutoka puani na masikioni. Tunamchukua hivyo hivyo, wala hata alikuwa hajaoga, kitendo cha kukanyaga tu chooni kadondoka huko, akabebwa hivyo hivyo mzega mzega kupelekwa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Nafika madaktari wanasema mmechelewa, mbona mtu huyu tayari ameshafariki. Gari lake hilo hilo aliloleta kuonyesha familia likatumika kubeba jeneza, vyakula vyake na pesa zake za kuuza ujenzi zikakata nusu, zimetumika kwenye msiba wake. Kaka yetu wa kwanza akafariki hivyo. Na hapo hapo msibani tunaona mama mdogo, baba mmoja, mama mmoja na mama anabonyezana na mabibi wengine wanacheka. Sasa lile wazo la kusema kwamba mama mdogo huyu anaweza akatufanyia kitendo hiki, bado hilo wazo tulikuwa sisi hatuna, kwa sababu sisi tumeishi sana mjini Tanga. Baada ya hapo kaka tukazika. Haikupita mwezi, dada yetu Arusha alikuwa hayuko msibani, na yeye amefika nyumbani saa 2 usiku. Sasa hapo nyumbani kuna bustani ya nyanya, mama amelima nyanya. Sasa wakati tunashusha mizigo saa 2 usiku, kumbe nyoka alikuwa ameshatoka bustani. Wakati tunapeleka mizigo ndani, akawa amemgonga yule nyoka anaitwa Moma, huku mnamuita kifutu. Na niliwaambia watu Moma akikugonga huwa haachi meno. Akawa amemgonga, tunaingia ndani, akasema naona damu zikichirizika, sijui nimejikwaa, sijui ni kitu gani, hata sielewi. Mama alipompiga tochi akamwambia utakuwa umejikwaa, ingekuwa ni nyoka tungeona meno, hebu lala nikupake mafuta taa. Kalala kwenye kochi, kapaka mafuta taa. Kumbe ilivyokuwa inazidi kulala sumu ndio ilikuwa inazidi kwenda. Baada ya dakika 10 tunaona povu linamtoka mdomoni. Tukamkimbiza hospitali ya Mgolole kule kwa masista, wanasema mmechelewa, sumu imepanda, amegongwa na moma huyu tayari ameshafariki. Ndani ya mwezi huo huo amefariki dada. Haikupita muda, kaka yetu mwingine, hatukatai sawa, alikuwa mlevi, lakini kansa ya ini na utumbo haiwezi kumuua mtu kwa wiki moja. Madaktari wanafahamu inachukua miezi 6, lakini kaka yetu ndani ya wiki na yeye kwa heri. Dada yetu mwingine akaumwa moyo, naye tukazika. Wawili wakafa kwa ajali, waliobakia wote wakafa kwa ukimwi. Sasa ilipofika zamu yangu, nilikuwa nasoma pale Morogoro sekondari. Yaani ifika mahali familia mnaambiana jiandae zamu yako inakuja. Jiandae zamu yako inakuja. Mnahesabiana, kwani zamu yangu mimi ndio nilozaliwa, wewe ndio unafuata, jiandae wewe. Yaani mnazoea kifo mpaka madereva wa daladala wamepanga jina kituo cha mama anayezika sana. Wanaambiwa mama bonge mwenye kuzika sana, wanajua ni mama yetu pale nyumbani. Yaani tulipewa majina mabaya, lakini ashukuriwe Yesu. Tumempa Yesu maisha yetu tuliyobakia, tumepewa majina salama. Nataka nikutie moyo hata wewe. Inawezekana umepewa jina mtaani mwako kwamba yule dada tasa asiyezaa, yule kaka ombaomba. Wewe kubali kumpa Yesu maisha yako. Mungu alimwambia Samueli, tazama utakwenda, utakutana na kundi la manabii, utatabiri pamoja nao, nami nitakugeuza kuwa mtu mwingine. Wamekuita tasa, utakapookoka Bwana anakupa jina la mama wa watoto wengi. Wamekuita mgonjwa, Yesu amekuja kutuletea uzima, kisha uzima tuwe nao tele. Mpigie tena Yesu wetu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapo, rafiki yangu mmoja anaitwa Angel akaniambia, Josephine, kwenu kuna shida, using'ang'anie dini tu, twende peleke kwa mganga. Kapelekwa kwa mganga anaitwa Makengeta. Sasa nilikuwa nafika mahali naumwa sana na kichwa, na hala ndani najikuta siku nyingine niko nje, umesuka nywele chai na kunyoa kila kona. Nikapelekwa kwa yule mganga anaitwa Makengeta, akapiga ramli zake akasema, kwenu kuna mzimu joka ambao unakula uzao na huu umetegwa kama cheni, mnakufa kwa namba, mnajifanya mmesoma, mna maringo maringo, kwa sababu wazazi wako ni malango kwao, baba yako kwao ni wa kwanza, alikataa kupokea mikoba ya uganga kutoka kwa mama yake. Mama yako kwao ni wa kwanza, akakataa kupokea mikoba ya uchawi kutoka kwa baba yake. Walishomoa hawa wachawi, kuna cheni imetegwa, mnakataa kutumika kwa ulimwengu, katika ulimwengu huu, ni bora mwende mkatumikie kuzimu, mnakufa kwa namba. Ninachokutazama wewe una nyota kali sana uchawini. Endapo utakubali kupokea hii mikoba, hiki kifo kitakoma. Kinyume na hapo, mwezi wa 8 Jumatano saa 7 mchana utakufa kwa kipanda uso. Unakataa kutumika katika ulimwengu huu, utakwenda kwa nguvu kutumikia kuzimu.
Nikamwambia yule mganga, nipe dawa kwanza kuponya kichwa, habari nyingine baadaye, naumwa sana. Akasema nitakuchemshia nyungu. Kweli nikachemshiwa nyungu, nikainamia ndani ya siku 7, sikupata msaada wowote. Mwishowe mtoto wa shangazi yangu akaniambia twende Dar es Salaam, na hapo tuko kwenye dini. Nilikwambia hapa dini ni mwanadamu anatafuta Mungu, bali wokovu ni Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapo tukaenda Dar es Salaam pale Lalaboma, kuna mganga mmoja anaitwa Mwanambogo. Huyu baba akanitia majini 4, alikuwa Makata Checherumba Elijani na Subiani. Yalitokea juu ni watu chini sikuyaona. Yale majini yakatoa agizo kwamba natakiwa nipeleke kondoo wa sufu ama kuku kinyavu, nipige kafara, nianze kujifunza elimu ya falaki. Elimu ya falaki ni elimu ya uganga. Sasa wakati nayahoji majini kwamba nipatiwe dawa kwanza ya kupona kichwa, yakawa yamepotea. Mganga akasema sasa kukusaidia kama hutaki kuwatii wale wafalme wangu, hata mimi mwenyewe sikupenda kuwa mganga. Kwenye ukoo wetu kuna mikoma, nimepimwa nyota nikaambia mimi nafaa kuibeba, na nilikosokosa na ajali na niliambia nikiikataa nitafia ziwani. Sasa kama na wewe hutaki, una maswali mengi, hutaki kuwa mganga mpaka kwanza upone, naomba hapa kwangu tokeni. Kweli akatufukuza tukaondoka. Mtoto shangazi yangu akasema sibabaishe waganga wengi. Watu Mungu, nimetembea kwa waganga karibia 100. Nimeenda mpaka Tandale Yemen pale. Kuna mganga mmoja anaitwa Mzee Mbuyu. Baba ameita majini ya Kimasai yanapandisha, natakiwa niwe mganga wa kienyeji. Kinyume na hapo, mwezi wa 8 Jumatano saa 7 mchana nitakufa kichwa hicho cha kipanda uso. Tarehe zikawa zinazidi kukaribia, hali yangu izidi kuwa mbaya, na dada yangu aliye juu yangu tayari akawa ameshafariki, niliyokuwa nafuata ni mimi. Mwishowe tu sasa ikabidi nikubali pale Mwembe Chai kuna mganga mmoja anaitwa Abduli, mimi nikapeleka huyo kuku kinyafu, zikapigwa dua fulani usiku. Baada ya hapo tukapiga makafara, nikaanza kujifunza elimu fulani inaitwa elimu ya falaki. Elimu ya falaki ni elimu ya uganga, nilikueleza hapa. Na pamoja na uchawi unajifunza jinsi ya kuharibu maisha ya watu, kuharibu ndoa za watu. Nimekwambia mganga ndiye mchawi mwenyewe. Anaitwa mganga anapolirudisha jini, anapolirusha anaitwa mchawi. Watu hawa ni kampuni moja, mtandao mmoja, Vodacom Tanzania, Safaricom Kenya, mtandao mmoja kasoro nchi. Usidanganywe wewe, mpate Yesu. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yako. Yesu ni fedha, Yesu ni amani, Yesu ni baraka, Yesu ni ulinzi. Unapookoka tunalindwa na nguvu za Mungu. Unapata mara mia hapa duniani kisha kurithi uzima wa milele. Disemba wanakwenda wachawi wa kitabu kwenda kushtaki mambo waliofeli. Jamani, naogopa mimi kuliwa nyama Disemba tarehe 31. Kwa hiyo naomba tarehe 15 mwezi wa 11 anaenda kupeleka mashtaka. Na ambao ule mshindwa anaitwa nani? Kabula Masanja. Kabila gani huyu? Msukuma. Jina linaachwa pale. Yeye anapewa adhabu. Inapofika tena tarehe 15 Disemba wanakwenda wachawi wa mizimu Tanzania nzima kupokea mashtaka wake na bwana mdogo. Jamani, kuna mtu kashtakiwa hapa anaitwa Kabula Masanja. Wachawi mizimu Kisukuma mko wapi? Sisi hapa. Mshughulikieni huko kiwango kingine cha uchawi. Na ndio maana mtu anakwambia ni mimi bora hata mwezi uliopita biashara yangu ilikuwa inaenda. Yaani mwenzenu mwezi huu yaani kwangu mimi ni wanuksi na balaa. Kule wameongeza kiwango. Disemba 30 kuna sherehe ya wachawi wa mizimu Tanzania nzima. Wale kule kwenye ukoo wenu na kabila lako kule wanafanya sherehe kuweka agano la kifo kwa mwaka ujao, agano jingine. Kuna sherehe yao, wataimba nyimbo zao za Kilugha. Kila wachawi wana kikundi chao na kabila lao, wanaweka sufuria la damu hapo kwa agano la kifo. Anaandika mashtaka yake kwenye karatasi. Mimi watoto mama mkubwa hao wanaringa mno. Mikate na blueberry wanampelekea mama yao, mimi shangazi mama mkubwa mama mdogo hawanijali. Naandika hapa wafukuzwe kazi wote. Kile wanachokifanya kife. Ananuizia, baadaye mashtaka anatumbukiza ndani ya sufuria. Nilisema hapa kwa agano la kifo, kile unachokifanya kufilia mbali. Na hivyo hujaokoka kwako kuna hasara. Anzisha biashara ya kuku, kufa. Boda boda imeibiwa. Sijui kazini, fukuzwa. Mgodini umetapeliwa. Nenda mitego ya dagaa, mtumbo umeibiwa. Umetapeliwa. Nini? Kuna agano la kifo. Unaanza jambo vizuri kitaka kutiki, wana reverse. Tarehe 31 sherehe ya wachawi dunia nzima. Huku tunasherehekea mwaka mpya, mwaka mpya, na wao kule wana mwaka mpya, mwaka mpya. Kwa mwenye kitabu angalia habari za kalenda ziko hapo, naweza kwenye ukurasa wa 10 na kitu nimeandika hapo siku zote zile mpaka hiyo siku ya Jumapili wanafanya mambo karibia 12. Hata hiyo siku wanasema mwaka mpya, na kule mwaka mpya tulitaka afe mwaka jana, tunashangaa yuko mpaka leo, yeye kama nani anaishi. Wakitoka hapo wanakwenda na watu changa kwenye mabegi, Wakwenda na pesa kwa ajili ya mkataba ubaya udumu muda gani, na kuna sadaka Disemba, sadaka ya kujimaliza. Wakishapeleka sadaka ya kujimaliza, yani anasema niko tayari nitauza mali zote za nyumba yangu, lakini hakikisha huyu anafukuzwa kazi na hakikisha anakufa kwa ajali. Wakisha kwenda hapo, na ndio maana utashangaa Disemba sio Disemba. Sisi tumepita kwenye uchawi tunajua miezi ndio hii, wa 8, wa 9, wa 10, 11 ndio mwisho wa kufanya kazi. Hiyo Disemba ni mwezi wa kupeleka ripoti. Unakwenda na ripoti yako, unakwenda na watoto wachanga hao, na ndio maana utashangaa ajali ni nyingi mno. Kwa kipindi kile pia natumikia uchawi, mnakwenda kaburini, nafika mahali mkishafukua zile nyama mnakata kichwa kinaachwa pembeni, mwili unatiwa kwenye ungo. Unakwenda kule kuna mashine ya kichawi inawekwa hapo. Aidha mnaweza mkakatakata wenyewe, lakini mkiona kama nyama nyingi zinasagwa, baadaye zinatolewa kwenye sufuria humo, kuna mtu anakuwa anazikaanga, mnagawana, wewe chukua 5, wewe chukua 2, wewe chukua hizi. Damu zile zinanywewa kama unavyokunywa soda huko ya Coca-Cola, wenzako kule nao ndio wanakunywa. Disemba hiyo inayokuja hapa, miezi uliyobakisha sasa hivi ni miezi ya hatari mno, mwana wa Mungu. Maisha bila Yesu hutaweza. Wachawi wanazidiana, makafara yanazidiana. Mchawi ni mkubwa, mganga ni mdogo. Kiboko ya mchawi na mganga ni kumpa Yesu maisha yako ili upone. Wakisha kula wanaanza sasa kutoa mashtaka. Mkuu, mimi fulani bini fulani, mwaka huu nimeua ndoa 18,000. Watu wamepigwa talaka, wameachwa wako nyumbani. Wadada 38,000 nimeharibia maisha, mimba 17,000 nimeua. Vijana fulani hivi nimewacheleweshea maisha mpaka leo wako vijiweni. Mwingine utakuta nimeiba nyota zao nimepeleka sayari ya 7 mpaka sasa ziko kule sayari ya 7 hawajafanikiwa. Yaani kama mchawi yuko kakuibia nyota ya utajiri, ya ndoa, sijui ya afya njema na ulinzi na nyota ya kumiliki, zikapelekwa sayari ya 7, aliyekuroga kafa. Huo ni uchawi wa kiwango cha juu sana. Au utakuta mwingine anabadilishiwa kwenye utajiri, pigwa umaskini. Au nyota zinachukuliwa tu, huyu ataringa mno, wanakwenda kupeleka sayari ya 7. Hakuna mganga anayeweza kugusa vitu vilivyoko sayari ya 7. Huo ni uchawi wa kiwango cha daraja la mwisho la 8. Hao ni miungu yake kwa kifupi, hawezi kugusagusa hapo. Shukuriwe Bwana, unapookoka yuko kamanda Yesu. Wamekuibia mara moja, Bwana atakurejeshea dabo dabo kwa jina la Yesu Kristo. Niishie hapa, si ndio? Hapana. Ama ngoja.
Dakika 15 tuingie kwenye maombezi.
Siku moja nilihoji swali uchawini, hivi kwa nini tusingepewa dawa ya kuishi milele tusife? Wakasema dawa hamna, isipokuwa kuna kitu kinaitwa ngalamo. Ngalamo ni irizi fulani huwa wanaitoa kwenye maini ya simba. Simba akishakufa ama wanamuua, wanamtoa kadude fulani hivi kadogo kako hivi. Wale wachio madaraja ya juu anameza, anajifanya anaishi kutesa maisha ya watu. Anaweza kukutishia maisha, nitakuua wewe, na kweli kama hujaokoka unauliwa. Yaani mtemi mtemi fulani hivi, na anajifanya kwamba ataishi miaka mingi, anakula hiyo ngalama. Balaa lake ni kwenye kufa. Utashangaa anaweza katokea akaumwa, likaumwa we mpaka mnaomba jamaa usiaende sasa, tushachoka jamani, yaani tumechoka. Lina miaka 100 karibia na kitu bado lipo. Baadaye mnakuja kushukia limezima ti kafa. Mnaambiana wananzengo, leteni jamani sufuria, leteni udaga, mwenye udaga leti na dagaa, mzee fulani kafa au bibi fulani kafa. Vitu vile vinaletwa, mnawasha moto, watu wanategemea hapa leo pilau ng'ombe kashaangushwa, watu wanafurahi hata kwa kufa kwake, maana kaua watu wengi. Mnasema afadhali kaenda, bora tule. Mnashangaa dakika 10 na jamani, aliyeleta udaga wake chukua, kafufuka. Karudiko. Karudiko. Mnashangaa karudi. Yaani ile anaweza kuwasumbueni hata wiki mpaka wachawi wenzake waje wamnyonge hivi kwenye shingo mara mbili, ndio anatapika kale kadude, linakufa moja kwa moja. Na ukiona hivyo kamaliza watu wengi, watu namna hiyo, hata ile neema ya wokovu ukimpelekea habari za wokovu anaweza kufukuza na panga. Yaani ile neema itakuwa tayari ilishafungwa. Utashangaa huyo mtu akienda ni moja kwa moja jehanamu ya moto. Nataka tu nikwambie hata wachawi wanafahamu kwamba jehanamu ya moto ipo. Niliwaambiaga watu kuna kipindi nilikwenda kuhubiri Moshi, ngoja nimalizie hapa. Nilipohubiri mkutano Moshi, Rafiki zangu wengine wakapita nyumba kwa nyumba, wakaenda kuvamia familia fulani. Hiyo familia wale wakaka ni maprofesa, wako watatu maprofesa. Alafu mmoja hajasoma, mdogo wao kaishia la saba. Anafanya fanya ujenzi na nini na nini huko. Sasa walipo wale maprofesa wakajibu mbovu wale wainjilisti. Akatoka hapo, wenzangu wale wakaondoka, akaokoka mdogo wao yule fundi mjenzi. Kwa hiyo akaambia njoo kanisani, wakampeleka kanisani, akawa msaada mkubwa sana wa mchungaji. Shughuli za kanisani yupo, kila kitu kanisani anafanya, mikesha yupo, fungu la kumi akawa anatoa. Siku moja mchungaji akamuita, akamwambia, mwanangu, naomba sasa utafute mke uoe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utafute mke uoe. Naona fungu lako la kumi liko vizuri sana, na ndio maana nakwambia wewe mtu unataka kushinda, hebu jitahidi, mpe Mungu sala zako na sadaka zako. Wachawi wana sadaka ya kujimaliza ile Disemba, na wale sasa wanapokuja kukushughulikia wewe wanaipima madhabahu yako ina nguvu gani ama ina sadaka gani. Wakikuta tupu, ndio maana pigwa uchumi. Yaani wewe umemtolea Mungu sana sana shilingi 2000, yaani umejitahidi sana sana 1000, wakati hiyo hata kafara ya kuku shilingi ngapi? Wewe mangasi kuku shilingi ngapi? Kuku 20,000 mpaka 13,000. Yaani ule uchawi wa chini tu, ile kafara ya jogoo 20,000. Alafu unataka ufunguliwe kizazi, unampa Mungu 2000, 1000. Huwezi kufanikiwa. Ambatanisha sala zako na sadaka zako. Bwana, wamepeleka sadaka uchawini na mimi napeleka kwenye madhabahu ya Jehova aliyeumba vyote. Tuone nani mshindi. Kwa hiyo miungu ya mtu yule, ile miungu ya mtu yule inatazama zile sadaka pale, inakwenda kumfanyia kazi. Na wewe Jehova ananyanyuka, anaangalia kama alivyomwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika. Huyu kijana akawa mtii sana wa fungu la kumi kanisani. Mchungaji akamwita, sasa uoe. Bahati nzuri sasa hapo hapo kanisani kulikuwa kuna dada mmoja na yeye mtumishi wa Mungu. Akamfuata mchungaji akamwambia, baba, umri wangu sasa na mimi nataka mume. Nimemtumikia Mungu sana kwa muda mrefu, lakini nataka mwanaume anayefanya kazi benki, sitaki wa kawaida. Akamwambia, mwanangu, kwa sababu umemtumikia Mungu, Mungu anaweza yote. Pokea mtu wa benki utampata tu, kwa jina la Yesu inawezekana. Akatoka hapo yule kijana sasa anaitwa Onesimo. Alipoona mwinjilisti naye anatafuta mume na yeye hana mke, akamfuata mwinjilisti. Dada, unaonaje tukawa mume na mke sasa, kwa sababu mwenzangu umeenda, baba mimi amenibariki na wewe umekwenda kupeleka shitaka lako la kutaka mke, unaonaje tukaoana? Dada yule wacha angushe kilio. Jamani, mkosi gani oe? Mungu nakuomba mtu wa benki, unakwenda kulipa ukijana mjenzi wa nini? Nakwambia toka hapa na usirudi, usirudi tena wewe. Kaka wa watu akafukuzwa, akasema basi dada yaishe. Haikuishia hapo. Dada akaenda kushtaki tena, mchungaji wewe ndio umemtuma yule anifuate. Sitaki kabisa, mimi nataka wa benki, usimuone yule. Akamwambia hakuna shida mwanangu, na yeye atapata. Akaitwa Onesimo, imekuwaje? Mwenzako anangoja wa benki. Sasa wewe imekuwaje unamfuata? Utulie bwana wewe. Umombe Bwana akupe wa kwako. Kesi ikaishia hapo. Jumapili mchungaji akaita watu mbele ambao hawana kazi, wakapita mbele na Onesimo naye akapita. Akamwambia, mwanangu wewe si unajenga, unataka nini tena? Akasema, baba, nataka niamini nipate kazi benki. Sijasoma lakini nataka kazi benki. Akamwambia, ama kazi benki tena, sawa, ngoja nikuombee. Kweli akaombewa kaka wa watu. Ijumaa iliyopita iliyokuwa inakuja kwa wiki ijayo, mchungaji akaenda zake benki pamoja na mweka hazina wa kanisa. Walipofika, nilikueleza siku ya Ijumaa majini huwa yanakuja huku kuabudu kwenye majumba fulani hivi ya ibada siku hiyo ya Ijumaa, nilikueleza kwenye kalenda yao ile. Sasa akamkuta baba mmoja anachota pesa anaingiza kwenye mfuko yake, na mchungaji, unajua baba zetu hawa wana maono. Wewe mchezo gani unaofanya hapo? Hizo pesa unapeleka wapi? Mimi nimetumwa. Unazipeleka wapi hizo hela? Acha nisiseme sana hapo, kuna mahali alizipeleka, nitakwambia ndani. Basi unajibu nini wewe? Akampiga mkono, kadondoka chini, kaanza kutokea mwanamke wa Kiarabu anatembea kama nyoka, nyoka linakwenda. Watu wakajaza, ponda mawe huyu tumpige. Aliposikia kupigwa akarudi mwenyewe na hali yake. Akasema bado apigwa, akasema hapana jamani, mimi niko tayari kuokoka, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, jamani msiniue, mimi nilitumwa tu. Mchungaji akasema mtu anapotubu jamani lazima asamehewe. Akaokoka, akawa mtu mwema.
Baadaye mkurugenzi akaja akasema, mchungaji, hapa kila siku tuna shoti ya 1,500,000, hatujui chanzo chake. Tumefukuza vijana wa watu wengi maskini ya Mungu hapa, tumefukuza mabinti wa watu wengi kujua kwamba wanaiba hela, kumbe mwizi ni huyu. Sasa mchungaji, tunaponaje na hii hali? Mchungaji akawaambia kuanzia mkurugenzi, meneja, keshia, wafagiaji, mesenja, wahasibu wote muokoke, mumpe Yesu maisha yenu. Hiyo ndio dawa ya chuma ulete. Wote wakaongoza sala ya toba, wakampa Yesu maisha. Mkurugenzi akasema, sawa mchungaji, pamoja na kwamba tumeokoka sawa, lakini bado kuomba sisi hatujui. Je, mchungaji, kanisani kwako huna kijana ambaye wewe unamwamini, tumwajiri hapa, kazi yake tu aseme katika jina la Yesu Kristo, toka majini, toka chuma ulete, toka uchawi, toka, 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 toka. Hauna kijana huyo? Mchungaji akasema, hakika njia za Mungu hazichunguziki. Unaweza ukatafuta CV za kibinadamu na kazi ukakosa, ukawa profesa na kazi ukakosa, lakini utakapokubali kuokoka, hata kama hujasoma, dawa ukatafuta CV za mbinguni, Bwana anakuketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuketisha na wakuu. Unavyoniona hapa na gauni langu la kitenge hilo hilo, nalala kwa waheshimiwa, nalala kwa majenerali, nalala kwa wabunge. Nakumbuka kuna kipindi kile marehemu Selina Kombani pamoja na yule mama Jenista Mhagama wakatuma gari lao lina bendera ya taifa likanifuata Ubungo. Wanatoka natoka mhubiri, walijua nili mama lililoshiba lina matenge sijui ya wapi, wanakuta mdada tu natoka. Nikamwambia mhubiri mwenyewe ndio mimi hapa, nimembeba kamanda Yesu, habari zangu mlizopata ndio mimi hapa. Nafunguliwa mlango, nakaa mbele. Tunafika Mbezi Beach kwa yule mama, anafanya kazi kama sita, anapikiwa. Akasema sijaenda bungeni, nimekusubiria kamanda wa Yesu, sitaondoka na kungoja, nimekuja hapa nikuhudumie. Hebu chukua menyu hiyo hapo, angalia unataka chakula gani kwa wiki hii. Nikaangalia ugali sijui dagaa Jumatatu, ugali maharage, samaki Jumanne, sijui kuku nini samaki. Nikasema kwenye uganga nimekula madagaa, nasema hivi ukiinuliwa inuka, kuku wa kukaangwa hapo, kamanda wa Yesu nakula. Yesu la Bwana wewe, usikudanganye mtu. Akasema basi sawa, na mnaendelea kupika, hebu angaliaga TV. Akaniwekea makwaya kwaya, nikuwekee maji uoge. Akaenda bafuni akaweka namba 1 na 2 hapa za nani hii ya moto, hapa ya vuguvugu, hapa sini na nini. Nikasema hapa nikijifanya najua sasa nitaugua, bora nijifanye. Nikamwambia naomba nisetie mama, najua hiyo, angalia, naomba nisetie tu hapa, ngoja niangalie kwaya, kumbe sijui. Yesu. Ukatoka hapo akasema sasa nenda, umekuja nikuwekee makaseti. Nikaingia bafuni, akaniweka ile sauna, nikaingia mle ndani, mwili wote uko ndani ya lile beseni, kichwa kipo juu. Nikakumbuka wakati tunaenda kuanga kwenye ungo, vichwa viko juu, mwili uko ndani. Kumbe ile shetani kutuangamiza, Bwana anageuza kuwa uzima wetu. Shetani kanitanguliza kwenye kipando, Yesu kanileta naoga kwenye sauna. Usicheze na Yesu Bwana wewe. Bwana asifiwe sana. Wakati tukala chakula tukaenda kulala. Akasema ngoja ni seti namba hapa za kutubembeleza tulale haraka. Akaseti namba kule chini, tasi kidude gani kafanya kule, likitanda likaanza kutuzunguka hivi, linazunguka linatubembeleza. Mwenzangu akaanza kukoroma koro, dakika mbili koro. Mimi natafakari, najifanya nimelala lakini sijalala. Naangalia Yesu, kama sio wewe, hakika huu ni utamu wa Yesu huu. Kama sio wewe nisingelala hapa Bwana, usingenilalisha na wakuu. Bwana asifiwe sana. Anaamka, tukaamka asubuhi, akanambia mtumishi wa Mungu, 500,000 iko pale, nimeshaweka mezani, mimi naondoka kwenda bungeni asubuhi, halafu nimeshamwambia dereva atakupeleka, lakini kuna vitenge viko hapa, hebu chagua, hiki nilichukua Marekani, hiki Morogoro, hiki Nigeria, sijui nataka kitenge kipi. Nikaangalia Morogoro nimesha kuvaa sana, Nigeria tulia kwanza, Afrika wewe sijui Kongo tulieni, nataka cha Marekani. Nikachukua pale. Kiinuliwa, inuka mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Baadaye tukatoka hapo na gari la mkuu likanipeleka kwangu.
Ninachotaka kukwambia hivi, kwa Yesu kunalipa. Haijakaa sawa. Mchungaji akapiga simu, Onesimo mwanangu uko wapi? Baba, niko kwenye ujenzi, kuna kazi kanisani ya kujenga, kuna nini, kuna tatizo kanisani baba. Akaambia wewe unawaza kazi za kanisa tu. Ah, umepata kazi mwanangu. Wapi baba? Benki. Ah, sasa baba, mbona sijasoma baba? Akaambia wewe unataka kunichezea? Ulivyoomba Jumapili. Baba, Kiingereza sijui itakuwaje. Akamwambia Kiingereza chako ni Kiingereza cha mbinguni, robo shakanda robo horia mama siki yende rebo. Alipofika mkurugenzi kasema hapana. Yaani ndio huyu nguo zake hapana bwana, apelekwe butiki. Unajua unapookoka Yesu anakubadilisha mwili wako na roho yako. Kipindi kile natumikia uganga, kipindi kile natumikia uganga na uchawi, ilifika mahali natumikia uganga navaa manguo meusi kila saa ni kujipiga mafushe, usiku silali, mnakwenda kinyume nyume kwenda kutafuta dawa msituni na mizizi. Jamani, nilikuwa naonekana kama bibi, lakini Yesu amenibadilisha. Leo napendeza ndani ya Kristo Yesu. Tunavaa na kupendeza wana wa Mungu, wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akatoka hapo. Kuna mchawi ananiangalia vibaya huyo. Wewe macho yako hata hayanibabaishi. Yaani hayanibabaishi kabisa. Tena nitakutwanga sasa kwa hasira. Na wewe ndio ulionifuata usiku wewe. Ndugu zangu wa matarumbeta, punguzeni kidogo. Najua mna furaha nyinyi. Haleluya. Akatoka hapo mkurugenzi akamwangalia, akasema hapana, mavazi yake hayafai, apelekwe butiki. Akapelekwa, nenda akachague suti. Akapelekwa Kariakoo huko, akaambiwa nenda angalia suti yoyote unayotaka chagua. Akaangalia, sema mshahara wako tukupe shilingi ngapi? Ah, mkurugenzi aisee, kazi ya kujenga mimi imenichosha. Yaani unajua, yaani hata mkinipa 50,000 kwa mwezi nitashukuru. Akaambiwa wewe usiropoke wewe, 50,000 hela gani wewe? Ongea vizuri. Basi hata 70. Akaambia bado. Mchungaji msemee. Akasema basi mumpe 250,000 jamani. Akasema tutampa 300,000 pesa ya kuanzia kwanza, kima cha chini. Akachagua suti, akavaa suti, kachukua suti kama 4 5. Sasa Jumapili kanisani kule kwenye ushuhuda. Waliokudharau iko siku watamtaka Mungu wako. Wachawi wanajua wamezika nyota yako ya utajiri. Wewe ni wa hapa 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 Geita. Nakwambia hivi, utakapokubali kuokoka, walitegemea utauza mkaa milele hapa. Bwana atarejesha nyota, unakwenda China. Watashangaa tu wanaulizana ilikuwa kuwaje? Watakutana na malaika kaburini. Jeni mnayemtafuta hayupo hapa. Nendeni kanisani kwao, sasa hivi ameokoka. Wapi? Pale kwa mchungaji Ngai. Wakija hapo wanakuta katika jina la Yesu na washambulie, wapige kaskazini, piga mashariki. Wataishia tu kuchungulia kwa mbali na kusema wachawi popote mbali, lakini kazi ninayo, maisha salama, ndoa salama, biashara salama, nalindwa na nguvu za Mungu, napata mara mia duniani, kisha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo Jumapili, mwenye ushuhuda Onesimo. Bwana we, naambiaga watu kuna miendo ya aina mbili. Unajua kuna mwendo wa madeni na mwendo wa hela. Hiyo ukubali ukatae. Yaani kuna mwendo wa madeni. Unatembea barabarani unashangaa bodaboda inakupitia, dada, honi inakupiga, kumbe niko barabarani vipi? Dada vipi wewe? Stress za madeni, huna hela. Lakini kuna mwendo wa hela, huna stress, yani unatembea watu wakasema hey, yani unasema kapata suti mpya, kabadilisha na mwendo, kumbe hawajui alilolitenda Bwana. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Wachawi walijua hutazaa milele, watashangaa unabadilisha na mwendo, kumbe mjamzito, umebeba mtoto wa kiume, umebeba mtoto wa kike, hawajui aliyoyatenda Bwana. Haleluya! Taji wako ni kuokoka wewe. Wengine unafungwa kizazi, wanapiga uchawi wa mafundo 7. Hakuna kufanikiwa. Nilikwambia bado tunayo master key, jina la Yesu Kristo. Watake wasitake, lazima ufunguliwe. Maandiko yanasema na yeye aliyefungwa atafunguliwa kwa haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Akatoka hapo na mwendo watu, acha wacheke kabisa. Hey, kapata nguo mpya leo. Nataka kushuhudia suti aliyembariki sijui ni nani. Hawakujua. Akafika akapewa mic. Unajua mtu akiwa na hela zinakuwa nyingi hata kama hana kigugumizi. Kanisa. Nakumbuka wiki iliyopita Nilisema hapa nataka kazi benki. Wangapi mlikuwepo? Bwana wewe, si useme tu ushuhuda, wangapi tulikuwepo ambao wote tulikuwepo hapa. Mnakumbuka eh? Sasa kwa kweli maombi ya baba yangu huyu, Mungu namshukuru sana. Nimepata kazi benki. Kazi yangu ni kusema, sijasoma, lakini kazi yangu ni kusema ripa shandarabo, toka chuma ulete, toka uchawi, toka majini, achia pesa ya benki. Alafu Yesu akikuinua yeye anakuwa mkurugenzi mkuu, hata kama kuna mkurugenzi. Sekretari anaweza kuingia kwa manager kama kuna kikao haingii, lakini Onesimo kwa kuwa kambeba Mungu wa vyote, akishika tu kitasa, hata kama kuna wakuu wako hapo, akisema katika jina la Yesu, anajua hapa lazima maombi yapite kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimepata kazi benki, kazi yangu kemea, sija nalipwa 300,000, na wamesema huu ni mshahara wa kuanzia, baadaye watanipa na gari na wataangalia utendaji pale, watakaa kikao. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yule dada sasa, yule mpaka madhabahuni. Shida nini? Naomba maiki, nipe maiki. Kapewa maiki ashi. Nini shida? Sikizeni wana wa Mungu, niwaambieni, huyu kaka alinifuata wiki ile, akaniambia anataka kunioa. Sasa mimi nikaambia Mungu, baadaye nikasema, nikaingia nikasema Mungu nisaidie jamani. Mungu nikaonyeshwa ndio yeye mwenyewe. Acha wakudharau leo, kesho mwenye kidole cha mwisho hapa. Ukimaliza hiyo miaka ikiisha wanakuua sehemu za siri. Ukiisha hiyo wanakushusha kuzimu siku 7. Ikiisha hiyo unatoka hapo wanakuua wewe mwenyewe. Majini yanazidiana, Yesu wetu hazidiwi na chochote. Kikitaka kitabu hiki na kina maombi ya vita yote ninayohubiri hapa na mengine sijahubiri, somo la chapa za kichawi liko humu, jinsi ya kufuta na yale maombi ya vita, kuipiga ile data ya wachawi, kopi iko hapa, jipatie, utasoma nyumbani kwako. Alafu useme nimerogwa na mhubiri nilipotoka kwenye ule mkutano, kumbe kiburi chako kimekufanya upigwe. Yule baba akachukua mke wake akaenda, bahati mbaya sio alifanyaje, mtoto kaenda kagongwa na semi trailer. Nikasema wametaka wenyewe. Mimi nafahamu roho za visasi na wachawi wako hapa na waganga wapo hapa, wewe hujui. Lazima wakae hapa. Tunakwambia subiri, ufunike kwa damu ya Yesu uende, unakurupuka unaondoka. Litakalo kupata usitutafute. Naomba tusogee hapa. Mlioko pale kwa mama pale wote naomba mbarikiwe sana. Geni hapa, mlioko chini ya mwembe, Mungu awabariki, tusogee. Ndugu zangu, kaka zangu kule tusogee, wengine kule tusogee hapa. Niwabariki, mwende nyumbani. Tufunge roho za kulipiza visasi. Nataka hapo tuimbe. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana wangu, narudi. Nimepotelea mbali Bwana, narudi Baba. Naomba tusogee, sogea, sogea, nikubariki uende nyumbani. Sogea hapa, sogea hapa. Basi hebu nyosha mkono wako juu sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu, watazame wanaume hawa, tazama na wanawake hawa. Bwana Yesu amekuheshimu, wameacha shughuli zao, Mungu amekuja mahali hapa, na unajua mateso na shida walizo nazo, unajua maonezi walio nayo. Bwana, sisi ni wanadamu tulio dhaifu. Mungu, tunakataa kiburi cha uzima. Wako viwete wanalia saa hii Bwana, wako watu wamezikwa jioni ya leo, wako watu wanateseka na magonjwa ya kutengenezwa, wako watu wameonewa na wachawi, wengine siku kama leo wamezikwa Bwana.
Wengine wako mochwari, Mungu wa mbinguni, wanalia. Wengine wako hospitalini wanalia. Baba, tumetoa nini sisi hata tukawa salama? Asante Mungu kwa ajili ya watu hawa, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapoondoka mahali hapa waondoke salama, na damu ya Yesu Kristo iwafunike. Ukiwa umeinua mkono wako hivyo hivyo juu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu shusha huo mkono wako, funika macho yako hivyo hivyo. Nikueleze kitu kimoja, mtu wa Geita. Kuna watu hapa wametoka Singida, kuna watu hapa wametoka Bukoba, walivyosikia mkutano huu. Nimepata taarifa kuna mama mwingine si katoka mkoa gani, kaja hapa kasikia taarifa kwenye redio, si kwenye TV. Wako watu wanatoka mbali. Wewe wa Geita utamweleza Mungu nini umesikia mkutano huu na unafanya kiburi cha uzima? Wako watu walitamani kuishi kama wewe, lakini wamekufa, hawako tena katika dunia hii. Umemuhonga Mungu nini hata ukawa mzima unapumua wewe? Wenzako wanapumulia mipira ICU, wenzako wanalia kule Bugando, Muhimbili. Nenda kaangalia mpaka watoto wadogo. Umempa Mungu nini? Hata ukitaka kuyatenda yale unayoyataka hapa duniani, wala hutaishi milele. Iko siku utakufa na utakwenda kutoa hesabu. Hata wachawi wanajua kwamba jehanamu ipo na kiama ipo, na Yesu ndiye alama ya kiama. Dini zote wanafahamu. Wewe ambaye unasema nimechoshwa na dunia, namtaka Yesu leo anitetee maisha yangu yamekuwa ya mateso. Nimeteswa na mizimu ya ukoo, nimeteswa na magonjwa, nimeteswa na wachawi, nimepoteza pesa, sijafanikiwa. Yesu, nataka unisaidie. Nyosha mkono wako juu, nataka niombe na wewe. Ubarikiwe na Bwana Yesu sana sana sana. Naomba wale walioko mbali mnisogezee hapa. Ubarikiwe na Yesu sana. Nyosha mkono wako hivyo hivyo. Na mwingine inawezekana huko hapa kwenu kuna uchawi wa mizimu, hamfanikiwi. Yaani hakuna maendeleo zaidi ya kubakiza madeni na mateso. Kuna roho za uasili. Hakuna mganga anayeweza kutibu mizimu. Kiboko ya mizimu ni kukaa ndani ya Kristo Yesu. Sogea hapa, baba yangu yule kule, kaka yangu yule amenyosha mkono. Naomba muwalete hapa. Mlionyesha mkono wote, sogeni hapa. Nataka niwaombee hivyo vifungo viwatoke na mtakuwa salama. Unapoona aibu na kushangaa unayeona aibu. Wachawi hawakuona aibu walipoimba zile kule manga kule, wakaenda kusotea nyota yako ya utajiri. Ndio maana unaishi maisha ya shida. Wamekwenda kusotea biashara yako na ndio maana haiendelei. Wamekwenda kusotea ndoa na ndio maana imeishia katikati. Nini? Hawakuona aibu. Wewe unaona aibu kuokoka. Wakikutwanga ukimwi wa kichawi, hakuna atakayesema bwana chukua 500,000 hii hapa, nunua lishe ule. Nani? Lakini Yesu yuko hapa kukuhudumia. Nyosha tena mkono wako juu, fuatisha maneno haya. Wewe ambaye unamtaka Yesu, nyosha mkono kwa ujasiri, nyosha. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana mlinzi, mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, ee Yesu, naomba nisaidie leo hii. Najitenga na mizimu ya ukoo, maagano yao, madhabahu zao nazikataa. Nakata kitovu changu na ukoo wangu, najiungamanisha na familia mbinguni ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Yesu, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Tulia kimya hivyo hivyo, nataka tukuombee sasa. Nataka tukuombee sasa. Shusha tu mkono wako, lakini uliyepita na wale washirika niliwaambia mkae nyuma ya watu hawa. Naomba mkae nyuma ya wana wengine. Nataka tu maombi,